Na tukitoka maeneo ya Ukambani kwa sasa tufululize kwingine ambapo msimu wa Krismasi unapobisha, Wakenya wameombwa kuwa wakarimu na kuzijali familia zisizojiweza. Haya yamesemwa na wasimamizi wa mkahawa wa Tamarind Tree ambao wamezindua msimu wa sherehe kwa tukio lililojaa joto la upendo na umoja, likiweka taswira ya msimu wa furaha na ukarimu. Hafla hiyo inaashiria rasmi kuanza kwa msimu wa sherehe, wakati wa kuleta matumaini, furaha na ukarimu wa kweli. Ni furaha ya kukutanisha jamii kujiandaa kwa sherehe za Krismasi. Hii imekuwa desturi ya kuonyesha upendo na kusherehekea pamoja kama jamii. Kwa wasimamizi wa hoteli hiyo, mchanganyiko wa keki utahifadhiwa kwa siku 30 kabla ya kuandaa keki tamu za matunda ambazo baadaye zitagawiwa kwa watu wasiojiweza, zikiwemo familia zinazojiweza kiuchumi na wale wanaoishi mitaani.
Also much aware of the fact that we do have less fortunate members of our society, particularly the children, and part of this cake will also be shared with them in the spirit of the festive season, the season of goodwill.
This cake will be ready from 10th of December. We start distributing it to everybody, to the offices, our supporters. Then from about 15th is when we give it to the children's homes and anybody else who we think they can't afford, but they deserve to celebrate like anybody else.
And I always believe that whenever you're doing something amazing, it's always good to have people who see the brand on a daily, take part, commemorate it, and also welcome the community. I mean, it's an amazing cake, and that's how you usher in the festival spirit.